Ni jinsi gani ambavyo wana wakati mgumu, lakini kwa KMC mchezo wa mwisho walishinda wakiwafunga hawa hawa Mtibwa goli 1-0 pale katika uwanja wa Uhuru.
Na dakika 45 ndo hizo zimekushaanza katika uwanja wa Chamazi, KMC dhidi ya Mtibwa Sugar, Azam Sports Federation Cup. Tuweze kuangalia nani ataingia katika hatua 8 bora. Tusubiri dakika 90 za mchezo huu utatoa majibu, ima Mtibwa ama KMC.
Na mchezo huu ni mchezo ambao
Vijana wa Mtibwa Sugar unawekwa ndani, kuna gongo kichwa sasa, nafasi kwa Mtibwa, unawekwa ndani huko, unapotea nafasi, weka ndani kwa Kongo, anadondosha mpira ule pale Yusuf Ndikumana. Ilikuwa nafasi kwa upande wa Mtibwa. Haya, bado anacheza huko nyuma, anaondoshwa na Sadala Lipangile. Chanongo nakwenda nje, inakuwa ni goal kick.
lakini hesabu zao zimekuwa si nzuri sana.
Wanasogea sasa KMC kwenye lango la Mtibwa, Mohamed Rashid, Shaban Diti. Haya, nafasi hiyo sasa kwa upande wa KMC, wanaingia ndani huko, unaweka ndani kwa nafasi kule, anapoteza nafasi hiyo. Kwa nafasi moja nzuri sana ambayo alikuwa amecheza KMC. Ilikuwa nafasi ya wazi mno.
Naam, ni Sadala ule, Sadala Lipangile. Unaweza kuona Kabunda alitoa pasi nzuri sana. Alichokifanya Kabunda ni kurudisha ndani. Na ukisema kurudisha ndani, wale watu wengi wa mpira wanakuwa wanafahamu.
Kevin Kijiri upande wa kulia kwenda kubabatiza mlinzi Hassan Isiaka, inakuwa kona sasa kuelekezwa lango la Mtibwa. Emmanuel Mveye kule anaweka ndani katika lango la Mtibwa, nafasi nyingine anapoteza KMC, weka ndani ule. Nafasi nyingine wanapoteza KMC. KMC Emmanuel Mveye kule. Haya, anamwekea vizuri sana, nafasi nyingine weka ndani kule, cheza kule, anagonga nguzo mpira ule pale, unarudi unaondosha mpira ule pale na Nixon Job. Jaribio alikuwa anafanya hapa KMC. Sadala Lipangile alinyosha msuli.
Na ni jaribio la tatu Sadala Lipangile analifanya, na unaweza kuona pia na kinachoonekana kwenye safu ya ulinzi ya Mtibwa yani haina maelewano.
Aweka na tena nafasi nyingine, wanapata bao. Wanaandika bao la kwanza KMC, vijana wa Kinondoni. Kosa kosa nyingi, hatimaye sasa wamepata kile ambacho walikuwa wanakitafuta. KMC wanaandika bao la kwanza katika uwanja huu wa Chamazi. Bao zuri sana wanakwenda kufunga. Kwa jinsi ambavyo wametengeneza nafasi, unaona kabisa walikuwa wanatafuta ni kitu gani ambacho walikuwa wanakitafuta kwa mlinzi Ali Shomari.
Unaweza kuona jinsi ambavyo mpira ulipigwa. Ulikuwa ni mpira ambao ulionekana kama vile hauna madhara sana, lakini wakajikuta Mtibwa wanaruhusu goli.
Mpira mmoja mrefu huku mbele sasa kwenda kucheza Kevin Kongwe Sabato. Naambia hata hivyo ni foul kwenda kucheza Carlos Kirenge. Jonesia Rukyaa akiwa anakwenda kwa msisitizo kweli kweli. Hivi katika mechi ya leo Salum Kihimbwa anaweka ndani katika lango la KMC, nafasi kwa Mtibwa anaondoshwa. Sadala Mohamed Rashid amekushapita, Mohamed Rashid na Ali Shomari. Mohamed Rashid shuti yake inakwenda nje, inakuwa ni goal kick. Hiyo ndio nafasi ambayo Mohamed Rashid wakati anakwenda, Ali Shomari kwenda kumzengea zengea hivi, ina table shoot yake imekwenda nje. Na dakika 45 za mchezo huu wa leo wa Azam Sports Federation Cup kati ya KMC dhidi ya Mtibwa Sugar ndio hivyo zimekwisha malizika katika uwanja huu wa Chamazi. KMC wanakwenda kupumzika wakiwa na faida ya bao moja ambalo limefungwa na Ali Ramadhan na kusindikizwa kimiani na Hassan Kabunda. Ukiangalia Ali Ramadhan shuti ambalo amepiga uliguswa kidogo tu na Hassan Kabunda na kuiandikia KMC bao la uongozi. Mimi ni Idi Salum Kidedea, nilikuwa na mwenzangu Michael Johnson Ngulu. Usiondoke, tuweze kurejea tena katika dakika 45 za kipindi cha pili katika mchezo huu wa leo, KMC dhidi ya Mtibwa Sugar kutoka katika uwanja wa Chamazi. Sugar ama Mtibwa Sukari, na KMC wakiwa wako mbele kwa bao 1-0 mpaka hivi sasa. Shaka wana kazi kubwa sana. Tuweze kuangalia maneno ya kocha Zuberi Katwila wa Mtibwa, labda pengine yatakuwa na mabadiliko ya aina yoyote na Mtibwa kuweza kupata bao la kusawazisha. Ikumbuke tu Amini Kagera Sugar wao watakuwa nyumbani kule wakiwa na umana na Boma FC ya Mbeya, huku Lipuli nao wakiwa katika uwanja wao wa Samora kuwakaribisha Dodoma FC. Bila shaka itakuja kufahamika tu nani amepita katika michezo miwili. Son Kibabage Kosha pira pale Mohamed Rashid Kandari kule Kimbwa unakwenda nje. Mwamuzi anasema ni kona ipigwe kuelekezwa lango la KMC.
Kwa nafasi nzuri ambayo Kiimbwa aliweza
Bado kona ambayo inapigwa, mwamuzi anasema kuna tafrani ambayo sipendi ionekane wakati kona inachongwa. Kwenda kuzungumza na baadhi ya wachezaji kuambia jamani, utulivu ni jambo la msingi. Kuna kashikashi pale kati ya ulinzi yule, bila shaka ni Yusuf Ndikumana. Haruna Chanongo anachukua jukumu la kupiga kona katika lango, weka ndani pira na kwenda nje kule.
moja kati ya nafasi nzuri ambazo
Rifat Khamis
naam ilikuwa ni mpira ambao ulichongwa, lakini
Kimbo weka ndani katika lango la KMC, ugonga kichwa kule, nafasi kwa Mtibwa, weka ndani kule, unaondosha mpira hapa bado, weka haya, bado unacheza katika lango la KMC. Chanongo unaondoshwa na Yusuf Ndikumana. Chanongo tena, mwamuzi anasema watu kuna mtu amekusha ushika,
bila shaka Chanongo aliushika ule mpira.
ni Emmanuel Mvuyekure.
Na ile jaribio ambalo Mtibwa ameweza kulifanya, lakini umahiri wa safu ya ulinzi ya KMC.
Lakini pia faulu ambayo inakwenda kupigwa kwenye lango la KMC ni Kevin Kongwe Sabato, na ni mabadiliko tena yanafanyika katika mchezo huu. Nani anakwenda nje? KMC wanafanya mabadiliko. Chazi Lamfia kwenda kuingia. Haya, namba ile inakwenda nje, upande ni George Sangija. Ali Shomari, Kevin Kongwe Sabato weka ndani kule, anasawazisha Mtibwa, wanakomboa bao Mtibwa. Makofi hayo unaweza kuona kwa jinsi ambavyo anacheza Nixon Kibabage, Kevin Kongwe Sabato, Ali Shomari. Ni furaha tu, ni faul ambayo imepigwa na Kevin Kongwe Sabato, inampita mlinda mlango Jonathan Naimana na kuiandikia Mtibwa bao la kusawazisha katika mchezo huu wa leo dhidi ya KMC. Alipiga vizuri sana Kevin Kongwe Sabato.
Ni nafasi ambayo waliweza kuipata Mtibwa na wameweza kuitumia kwa 100%. Na angalia jinsi ambavyo ulipigwa ile faulo, lakini mabeki wa KMC waliweza kuugusa ule mpira, kitu ambacho pia kiliweza kumchanganya na golikipa Jonathan Nahimana na kuweza kusababisha goli. Goli ambalo sasa bila shaka kazi ipo na kuhakikisha hiyo staili ya uchezaji, staili mpya ya kushangilia mpira hiyo.
Weka ndani sasa kwenda kumtafuta huku Salum Chuku, ni Chazi Lamfia. Ila Mfia nafasi hiyo anapoteza huyo, kwenda kutoa nje mpira pale mlinda mlango Beni Tinoko. Alikuwa anakwenda Chazi Lamfia na
Ilikuwa nafasi nzuri ambayo Chazi Rafi aliweza kuipata, lakini unashindwa kuelewa ni kwa nini Benedict Tinoko aliweza kuufuata ule mpira. Tinoko kwa kuachia kona ya, naweza kusema kona ambayo haikuwa na ulazima.
hata hivyo amekusha kosa Mtibwa, naamini KMC. Ila Mfia kateleza, unaondosha mpira ule pale sasa huku nikia kule Mohamed Rashid kwake Salum Chuku sasa safari kwa KMC hiyo. Mohamed Rashid, Mohamed Rashid weka ndani kule, kwenda kugonga zile nyavu za pembeni kule. Angalia huko wenzake,
Mohamed Rashid alichokosea ni kutaka kufunga mwenyewe kwa nafasi ambayo alikuwepo. Alikuwepo pia Salum Kabunda maeneo yale, lakini pia alikuwepo Emmanuel Mvuyekure. Kama angeweza kuwa na wazo la kuweza kutoa pasi.
naona mashabiki ambao wamefurika.
Shabiki pia naona pia golikipa wa Coastal Union Sharif Hussein Sharif.
United watawakaribisha, watakuwa kiumana na Coastal. Kevin Kongwe Sabato cheza vizuri kule, Yusuf Ndikumana ulikuwa anakwenda Yusuf Ndikumana akaenda kucheza Kevin Kongwe Sabato.
Kwa ndani katika lango la KMC, gonga kichwa huku, bado nafasi hiyo kile filimbi mkushalia ya Jonesia Rukyaa.
Kwa mkopo katika klabu ya Njombe Mji, akiwa kwenye timu ile ya vijana ya Njombe Mji kwa mkopo. Lakini Nixon Job yeye alikuwa Mtibwa Sugar, alikuwa ni nahodha pia huyu kwenye kikosi cha vijana. Nikakutana na Nickson Kibabage akiwa amerudi kwenye timu yake, kwa maana kwamba nimemaliza shughuli sasa Njombe Mji, ama nimemaliza ule muda wa mkopo, wakitokana na juhudi zile ambazo, na hiyo ni faulu ambayo Chazi Lafi alionekana kuifanya.
Shirikisho la soka la Tanzania TFF kwa jinsi ambavyo wamesimamia vijana hao ambao ni zao zuri sana. Unaweza kumuona leo Nickson Kibabage anacheza kwa ustadi wa hali juu sana upande wa kushoto kwenye kikosi cha Mtibwa. Beni Tinoko,
Naona pia Juma Mgunda, mara nyingi wanasema kupigwa mkutaka ndio jina lake la utani hilo. Yuko na mwalimu wa Azam FC, naona hapo mwalimu Hans, lakini pia yuko pale Meja Abdul Mingange, lakini yuko pia kocha huyu ni kocha wa Singida United bila shaka.
Dragan Popadi, Ndikumana, Chuku Salum, pasi nzuri kwake Chazi Lamfia, nafasi kwa KMC. Wamecheza vizuri wanapokaribia lango, kinachofanyika wao wachezaji inakuwa wakati mwingine unaweza kujiuliza sasa kwenye lango la KMC na Mtibwa kwa mradhi kuchukua mpira kwa sasa, Kihimbwa kwenda kumweka chini kule Emmanuel Mvea kule,
Bila shaka ni Salum Kihimbwa yule.
na mwamuzi
Salum Kihimbwa alionekana anamshika Emmanuel Mvuyekure,
kwenda kupewa kadi yake ya njano.
ni dhahiri kabisa
Haya, safari Yusuf Ndikumana, faulu anakwenda kupiga kwenye lango la Mtibwa, kwenda kupunch Beni Tinoko. Kihimbwa nyosha mpira mmoja mrefu huku Kevin Kijiri rejesha tena kwenye lango la Mtibwa, kamata mlinda mlango Beni Tinoko.
zile nafasi na kitu ambacho kinawafanya Mtibwa kuwa na wakati mgumu. Wakati wakiwa wanafikiria pia kwenda kufanya mashambulizi, inabidi pia wawe wanafikiria kuweza kulinda. Wanasema ile ni
Dakika 45 za kipindi cha pili na kuhitimisha dakika zote 90 za mchezo huu wa leo ndio zimemalizika katika uwanja huu wa Chamazi Complex hapa jijini Dar es Salaam. KMC vijana kutoka pale Kinondoni wakilazimishwa sare ya bao 1-1 na Mtibwa Sugar kutoka kule Manungu Turiani Morogoro, ikiwa ni raundi ya 5 ya mfululizo tu ya mashindano ya Azam Sports Federation Cup. Hilo ndio bao la Mtibwa Sugar ambalo limewekwa kimiani na Kevin Kongwe Sabato kwa mpira wa adhabu na kuisawazishia Mtibwa Sugar kabla ya KMC ambao waliongoza kwa bao zuri ambalo limefungwa na mlinzi wa kushoto Ally Ramadhan na mpira wake kusindikizwa na Hassan Kabunda. Kinachofuata hapa bila shaka ni mikwaju ile mitano ya penalty na kuweza kufanya labda tuna watu ambao wanahitaji kuingia katika hatua ya robo finali ama timu 8 bora. Hii ni 16 bora, raundi ya 5. Nachosubiriwa hapa ni ule muda kuweza kufika tu, na si mbali sana, hivi punde tu waamuzi watarejea kati kuwaita wachezaji watano watano kila upande, hatimaye mikwaju ile mitano ya penalty kuwapata watu ambao kupata zile timu ambazo zitaingia katika hatua ya 8 bora. Sasa hii ni hatua ya mwisho ya lala salama, ile mikwaju ya penalty mitano mitano kila upande, wanakwenda kuanza KMC. Bila shaka mwamuzi Jonesia Rukyaa yuko pale, tarkizi ambayo inaonekana hapa bila shaka ni Yusuf Ndikumana anakwenda kuanza kwa upande wa KMC. Haya, safari inakwenda Ndikumana na Tinoko. Ndikumana anafunga penalty ya kwanza, wanapata KMC. Yusuf anakwenda kuweka mpira ndani ya kamba. Hiyo ndio penalty ambayo alikuwa ameweka vizuri. Ben Tinoko alikwenda upande ule wa kushoto, penalty kaingia kulia. Penalty ya kwanza wanapata. Zamu ya Mtibwa sasa wanakwenda kulipa. Watalipa ama namna gani? Salum Kihimbwa na Jonathan Nahimana. Kihimbwa anaweka ndani. Wanafunga Mtibwa 1-1. Penalty nzuri ambayo alikwenda Salum Kihimbwa, Emmanuel na Tinoko. Emmanuel anaweka ndani mpira ule pale, almanusura aweze kupoteza hii penalty. Emmanuel Mvuyekure alikwenda Ben Tinoko kidogo tu aweze kucheza penalty ile. Ndio hivyo 2-1. Angalia kwa jinsi ambavyo amepiga Emmanuel Mvuyekure, kidogo tu aucheze Benedict Tinoko. Nasor na Jonathan Nahimana, cheza pale, cheza vizuri Jonathan Nahimana, wanapoteza mkwaju penalty Mtibwa. Nasor Kizawa, angalia kwa jinsi ambavyo amepiga penalty yake, imekwenda kuchezwa vizuri na Jonathan Nahimana, alikwenda upande ule wa kulia. 2-1. Mashabiki hao wa KMC kana kushangilia kweli kweli. Salum Chuku na Beni Tinoko ama Benedict Tinoko. Penalty ya tatu hiyo kwa KMC, weka ndani kule, wanafunga bao la tatu ama penalty ya tatu anaweka ndani Salum Chuku kwa upande wa KMC. Zamu ya Mtibwa sasa. Angalia kwa jinsi ambavyo amepiga Salum Chuku, anapata changamoto, anakwenda kupiga mkwaju wa penalty. Henry Joseph Chindika, Jonathan Nahimana, mlinda mlango Chindika anaweka ndani. Wanafunga Henry Joseph. Anafunga mkwaju wa pili kwa upande wa Mtibwa Sugar. Kwenda kumpoteza kabisa mlinda mlango Jonathan Nahimana. Zamu ya Beni Tinoko ama Benedict Tinoko. Ismail Gambo. Safari kwa KMC hiyo sasa. Gambo weka ndani, anacheza vizuri Beni Tinoko, anapoteza mkwaju wa penalty. Ismail Gambo alikwenda kupiga ndipo alipolala Beni Tinoko. Angalia KMC nao wanapoteza mkwaju wa penalty. Mtibwa sasa Hassan Isiaka. Hassan Isiaka na Jonathan Nahimana. Isiaka anaweka ndani, hakutikisika Jonathan. Mwangalie Jonathan amekaa wapi, akapeleka upande wa kushoto. 4-4. Huku Ismail Gambo akipoteza kwa upande wa KMC, anakwenda kupiga sasa Jonathan, mlinda mlango, magokipa hawa. Jonathan Nahimana kwa upande wa KMC, goalkeeper anakwenda kumjaribu goalkeeper mwenzake Jonathan. Anakamata. Mwamuzi anasema hapana. Johnny Sarukia anaambia hapana, na kadi ya njano inatoka kwa Ben Tinoko. Kadi ya njano inatoka. Kulikuwa na mabishano hapo, Johnny Sarukia pamoja na mwamuzi, naambia urudiwe hiyo penalty, walikwisha poteza KMC. Haya, Tinoko. Jonathan weka ndani pilo pale, maridadi sana. Ile ya kwanza alikwenda haya, anafunga Jonathan Nahimana, mlinda mlango wa KMC. Hata ile kutoka wanakwenda kupiga kama alikuwa anakwenda kupiga tu ile ya mwanzo, bado anaonekana kuwa na munkar sana. Shaban Nditi mkongwe pia anamtoa Ben Tinoko. Nditi na Jonathan Nahimana. Nditi sasa kwenye jahazi la Mtibwa Sugar. Nditi cheza pale, Jonathan Nahimana. Mtibwa Sugar wanavuliwa ubingwa wa michuano. Penalti yake inakwenda kuchezwa na Jonathan Nahimana katika mchezo wa leo, akiokoa mikwaju miwili ya penalti ya Shaban Nditi pamoja na Nasor Kizawa. Mtibwa wanaondoshwa katika hatua ya 16 bora na wanaingia sasa KMC, vijana kutoka pale Kinondoni wanaingia katika robo fainali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup. Penalty ambayo alikuwa amepiga kwenda kucheza vizuri Jonathan Nahimana. Bado benchi ndio kunaonekana kuwa na munkari ya hali ya juu. Mchezo ndio umemalizika hivyo katika dimba hili la Chamazi Complex. KMC wao wakiwa wanapita katika timu 8 bora ama hatua ya robo finali kwa mikwaju mitano ya penalty kufuatia kwenda sare katika dakika zile za kawaida, dakika 90 kwa kufungana bao 1-1.
Mpira umemalizika hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, tukishuhudia KMC wakiendelea kufanya vyema katika michuano hii ya kombe la shirikisho la Azam Sports baada ya hii leo kumng'oa bingwa mtetezi kwa mikwaju ya penati 4-3. Hapa niko na walimu wa timu zote mbili, lakini kianza na Zuberi Katwila ambaye ndo alikuwa bingwa mtetezi, lakini hivi sasa tayari ameshang'oka kwenye mashindano. Mwalimu, umetolewa rasmi kwenye mashindano hii leo, kulikoni hasa? Umekuwa na mfululizo wa matokeo ambayo sio mazuri.
Kweli mfululizo sio mzuri, lakini kikubwa kama unavyoona nimepambana kadri ya uwezo wangu, lakini kuna vitu vidogo vidogo ambavyo kuwa sipaswi kuongea au kama mwalimu, lakini kama watu wanaona kuna vitu vingine sio vya maendeleo ya soka, kwa sababu unapomfanyia mwenzako nafasi ya kushinda inakuwa kama unamnyima haki yake. Kwa hiyo sijaelewa, labda mimi sio mzoefu wa sheria, sijajua kipa pale alifanyaje, penalty alikosa ikarudiwa akapata. Kwa hiyo mimi sina la kusema zaidi isipokuwa tunasikitika tumetoka na ndio mwisho wa mashindano yetu ya FA. Kwa hiyo namwachia Mwenyezi Mungu kusema ukweli, sababu kuna vitu vingine unaweza ukalaumu afu kuonekana wewe kocha wa lawama. Kwa hiyo sitaki kufikia huko, isipokuwa kikubwa tu nawapongeza KMC, wamepata hiyo nafasi, wameitumia vizuri. Mwenyezi Mungu awasaidie.
Mbali na kufikia hatua ya matuta, Mtibwa Sugar ndio timu ambayo imeonekana kucheza vizuri zaidi, hasa katika kipindi cha kwanza, dakika 15 za kwanza zote mlitawala, na kipindi cha pili mlivyorudi mlitawala tena na kuweza kusawazisha bao lile kupitia kwa mpira uliokufa ambao Kevin Sabato ameweza kufunga bao la kusawazisha. Kabla ya hapo ya kufika huku kwenye penati, ugumu ulikuwa wapi hasa ikiwa mpira wote mlikuwa mnautawala nyie dhidi ya KMC?
Kila timu ilikuwa na plani yake. Mwalimu wa KMC alikuwa na plani yake ya kuzuia na kushambulia kwa kushtukiza, lakini sisi tulikuwa tunashambulia totally. Kwa hiyo kikubwa yeye alifanikiwa katika hilo, kutunyima sisi nafasi ya kufunga katika dakika zile 90, lakini tukapata set piece tukatumia. Lakini yote na yote tumeenda kwenye matuta, yeye amefaidika na matuta, lakini namwachia Mwenyezi kusema ukweli, siwezi kuongea zaidi kwa sababu mimi kama mwalimu mechi kishaisha hapa, napenda iishie hapa hapa.
Baada ya mchezo huu mnarejea tena kwenye ligi, mnarudi nyumbani kucheza mchezo wa ligi. Mipango ikoje hasa kuhakikisha Mtibwa inatoka kule iliko ambapo haijazoeleka kuwepo na kurejea katika nafasi zile ambazo tumezoea kuiona?
Narudia kila siku, hakuna time, sababu baada ya siku moja mbili unacheza. Kwa hiyo si mechi hii itaitumia marekebisho ya kucheza katika mechi yetu ya ligi na Coastal Union. Kwa hiyo kesho nafikiri tutasafiri, hatuna time tena. Kesho kutwa tutafanya mazoezi mepesi tucheze mechi yetu. Kikubwa tu nashukuru wachezaji wametoka salama, wamemaliza salama mechi. Kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya ligi.
Shukran sana mwalimu, nikutakie safari njema kuelekea Morogoro. Huyo ni Zuberi Katwila, kocha mkuu wa timu ya Mtibwa Sugar, akiweza kuelezea hisia zake baada ya mchezo huu kumalizika. Lakini naye Etienne Ndayiragije, yeye ni kocha mkuu wa timu ya KMC. Mwalimu, hongera kwa matokeo mazuri ambayo unaendelea kuyapata. Nini siri ya ushindi hasa ikiwa Mtibwa ni mara ya pili unakutana naye na unamtoa tena?
Kwanza nashukuru Mungu, ni baraka za Mungu, ijapokuwa ukishafika hata kwenye time ya penalty shooting, yes, na utaji hiyo concentration, ila yote naona kama ni Mungu katujalia. Kwa hiyo tunashukuru kwa kusonga mbele.
Katika wewe ni moja kati ya mwalimu ambaye ameshaonja utamu wa fainali ya michuano hii. Ndoto hiyo bado unayo, safari hii kuipeleka KMC kwa mara ya kwanza mpaka fainali ya michuano hii?
Kwanza mimi sio kuonja fainali tu, nishachukua kombe tatu mu nchi tatu tofauti. Kwa hiyo nafahamu umuhimu wa hili, na ndio sababu nilijiconcentrate sana kwa hii mechi, kwa sababu najua kwanza nakutanana na yule ambaye ana kombe, yeye ndio alikuwa na FA sasa hiyo. Kwa hiyo inakupa picha gani kwenye unaenda, kwa sababu wao wanaelewa zaidi kuliko wengine mtu hapa Tanzania umuhimu wa FA. Kwa hiyo nashukuru Mungu na napata na hiyo nafasi, ni Mungu atujalie.
Unarejea kwenye ligi sasa, mipango yako ikoje mpaka sasa? Uko nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi.
Kwanza ni kuendeleza kile ambacho tuna imani, tunaamini kile ambayo tumeanzisha, naona kuwa kinaweza kutupa mafanikio. Kwa hiyo ni kuendelea kutrain vijana ili waendelee kujiamini na kuendelea kufanya vizuri.
Shukrani sana mwalimu, nikutakie mwendelezo mzuri katika ligi.
Shukrani pia na sasa.
Mwalimu Etienne Ndairagije huyo ni kocha mkuu wa timu ya KMC, lakini ninaye shujaa katika mchezo wa leo, huyu ni mlinda mlango wa timu ya KMC. Matokeo ambayo mmeyapata hii leo umeyapokeaje hasa?
Matokeo ya leo nashukuru Mungu, nashukuru Mungu kwa sababu mechi gisi umeona tumetengeneza nafasi nyingi sana. Yaani ni kama changamoto zingetokea mechi tulikuwa tunapoteza mechi, ila ujasiri wa wachezaji wetu na mimi tunashukuru Mungu, huwa tumesema mechi tunapasha tupambane mwanzo mpaka mwisho, na njoo hiyo imetokea.
Kama mchezaji umeweza kufunga penalty na umeweza kuokoa penalty moja katika mikwaju mitano ambayo imepigwa hapo dhidi ya Mtibwa. Hii kwako unaichukuliaje hasa hii leo?
Nashukuru Mungu kwani tumetreni, ni mazoezi tumetreni, maana vitu yote vinatokea uwanjani, sio kunini. Yani tumetreni penalti na huwa nimekuwa na confidence na nafurahi kabisa, nimekuwa na mkubwa wangu Juma J Kaseja amenipa nguvu na nimefaulu.
Shukrani sana na hongera kwa matokeo ambayo mmepata hii leo.
Asante sana.
Asante sana Mohamed kwa tathmini hiyo na Michael Johnson Nguli. Ndio hivyo tena, safari ya Mtibwa imeishia hapo. KMC wanaingia katika hatua ya 8 bora ama robo finali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup, na hapo baadaye milango ya saa 1 Singida United wao watakuwa wanaumana na Coastal Union kutoka pale jijini Tanga. Mimi ni Idsalum Kidedea, ulama usiondoke, tuwa sote katika mechi inayofuata kwa hapo baadaye.
Sisi ni soka. Endelea.